Haleluya watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Ninamisalimu katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Kwa siku ya leo tunakuya na mada ya kusema kuvumilia tabu pamoja na Injili, usione haya juu ya Kristo. Kuvumilia tabu pamoja na Injili, usione haya juu ya Kristo. Funika macho tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo uliye mahali pa kuinuka, tunakushukuru, tunasema asante katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Baba, tunasema asante kwa kutupatia neema tena kwa siku ya leo na kutupatia kibali mbele ya macho yako. Haina wote waliopata neema kwa siku ya leo. Tunasema asante, jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Tazama, ni kipindi cha kusema neno lako Yesu Kristo. Tunaalika Roho Mtakatifu yako awe pamoja nasi. Tunaalika Roho Mtakatifu yako ili apate kusema neno lako Yesu Kristo. Bila Roho Mtakatifu ni bure katika binadamu. Yesu, tunasema asante katika jina Yesu Kristo. Tunaalika mfalme pamoja nasi na uzunguke pamoja nasi. Tunakatala distraction ya shetani wala kufunga masikio ya mtazamaji wala msikilizaji. Tunasema uwe pamoja nao wote mfalme watakaosikia neno hii. Tunaenda kuomba kupitia jina Yesu Kristo. Amen. Tunaenda kusikiliza mada ya leo inakuwa na titre ya kusema, title ya kusema kuvumilia tabu pamoja na Injili, usione haya juu ya Kristo. Ukiangalia ndugu yangu, watu wa mingi sana weko nashindwa kuvumilia katika Kristo. Weko wanaona haya, wanashindwa kuvumilia katika Injili, wanashindwa kujivumilia katika Kristo, wanaona haya, wanajiona haya, wanajiona je? Kwa sababu kipindi utapata wokovu, wokovu ni mabadiliko ndugu yangu. Wokovu sio kusema nimebadilika, lakini unarudia mubile vile vyako, unaikala mubile vile vyako vya zamani. Wokovu ni kugeuka, kugeuka. Kama ulikuwa naenda kumbele, unageuka kurudia nyuma. Kama ulikuwa naenda nyuma, unageuka unaenda mbele. Njoo kugeuka kwa wokovu. Sasa ukishapata ule wokovu wako, wengine wakipata wokovu wanajisikia aibu ya kusema mbona mitachekwa, ile rangi nilikuwa nayo, ile mwili nilikuwa nayo, kweli nikiacha hapa watu wataniona je? Wataniambia niko mshamba, wataniambia sema mimi oh, niko mtu gani? Angalia niko sawa vile nchi nyingine, angalia niko sawa vile mu Amerika, angalia niko hata niko kwa Afrika, niko na makuta, lakini wataniona hali gani? Sikia ndio yangu nikufasirie. Ujiangalie gisi ulivyo na kwenye ulitoka, uko sawa sawa. Usikatale kuzeeka, hapana. Usikatale kukomala, hapana. Unapotukanwa sema unazeeka, kubali, kwa sababu hapo ulipo haukuzaliwa vile. Ulizaliwa uko bebe, hauna meno mkinywa, au yaanza kuikala, uanza kutembea, unaanza kupiga hatua moya moya mpaka vile unafika hapo ulivyo, na mpaka vile unajua hiki ni kibana, hiki ni kizuri, unajua ya kujipenta, hiki ya kujipenta. Lakini leo uliingiza kichwa na mikulu katika kujipenta, unakuwa unasema nikitoka amo, wataniona je watu? Nikitoka wataniona je? Ndugu yangu, sasa nikufasirie. Kimbia nasa ya dunia, hamuna kitu. Duniani mna vitu vingi sana, lakini vina mwisho wake. Kila kitu kina mwisho wake ndugu yangu. Usiangalie sasa unachekwa namna gani, usiangalie sasa unadharauliwa namna gani ndugu yangu. Ponya roho yako ndugu yangu. Usiponye mwili, ponya roho. Mwili kitabakia hapa chini ya jua, lakini roho yako kwenye inaenda. Hapana kuikala ya kusema unaikala unasema sema hii maisha niko nayo ndio maisha yangu ya kuishi mpaka milele hivi hivi. Kwa sababu watu wengine wanajisaulika. Watu wengine wanajisaulika ndugu yangu, wanazania maisha wako nayo ndio maisha ya kuishi nayo mpaka milele ile ile. Sio vile ndugu yangu. Hiyo ni mapito tu, ni mapito. Tuangalie kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 1:8.
Timotheo wa pili 1:8 anasema, basi usione haya kwa ushuhuda wa Bwana wetu, wala kwa mimi mfungwa wake, lakini uvumilie taabu pamoja na habari njema kwa nguvu za Mungu. Basi usione haya kwa ushuhuda wa Bwana wetu. Usione haya ndugu yangu, usione haya kupeleka injili ya kumshuhudia Bwana. Mshuhudie Bwana Mungu wako kwa chochote alichokutendea. Mshuhudie Mungu wako kwa kila kitu anayokutendea ndugu yangu. Pale penye uko ndugu yangu, ukificha asema haya nikifanya hivi, wengine wanaokoka wanaanza kujificha, hata kutembea watembei tena, kutoka nje watoki nje, kufanya lolote, wanakuwa wanajificha. Ndisikia wakiona watu wanatia sura chini, wakiona watu wanatia sura, wanafichamisha sura. Ndugu yangu, sio mfasirie, na Mungu atakusikia haya siku hiyo ya mwisho, kwa sababu Mungu akukumba na ule urembo nyoko nao ujitiatia. Gisi ulivyo ujamini, gisi ulivyo njo sura yako ya kusema hii njo sura yangu kabisa yenye nilizaliwa nayo, na hii njo bweusi bwangu kabisa. Kama uko mweupe unasema na mimi njo bweupe bwangu. Lakini leo unamsikia Mungu haya kumtangaza, unamsikia Mungu haya kupeleka ushuhuda wake, ndugu yangu, na Mungu atakusikia haya siku hiyo. Basi usisikie aibu, Usione haya kwa ushuhuda. Usione haya kwa ushuhuda, usione haya ndugu yangu. Usione haya kwa ushuhuda juu ya Bwana wetu, wala kwa mimi mfungwa wake. Lakini uvumilie taabu pamoja na habari njema kwa nguvu za Mungu. Vumilia taabu yote itakayokupata ndugu yangu. Vumilia taabu. Hapana kusema angalia Bwana ananiacha, anaenda kuoa bibi mwingine, bibi ananiacha, anaenda kuolewa bibi mwana bwana mwingine, watoto wananikimbia, mimi ndio hivi nasema sana mwingine. Sikia nikufasirie ndugu yangu, upendo wa binadamu unaishia kaburini. Upendo wa binadamu unaishia kaburini, lakini upendo wa Mungu wetu unaishia milele na milele, atakuwa pamoja nawe ndugu yangu. Lakini upendo ya bwana yako, ya bibi yako, leo mtaitana baby baby, mnazunguluka huku ni mikono mabega, baby baby, lakini bubebi ukikufa tu unamalizika kaburini. Unapokufa ndugu yangu, kaburi na ni mapendo ya binadamu inaishia kaburini, lakini ya Mungu ndugu yangu inaishi milele. Ni furaha sana kuwa na Mungu ndugu yangu. Ni furaha sana kutembea na Mungu katika maisha yako. Hapana kutia binadamu kumbele, hapana. Kwa sababu binadamu kimutia kumbele, siku atake akutie tu ka point kadogo tu kabaya, ndugu yangu utakuwa katika imani, kwa sababu ulimutia binadamu kumbele. Lakini unapomtia Mungu kumbele ndugu yangu, hata binadamu akufanya kitu gani, utaona yote tu ni saburi kwako, utaona kwako ni salama kwako. Upendo wa binadamu ndugu yangu unaishia kaburini tu, unaishia duniani. Ana mbingu ya kukutia, ana mbingu ndugu yangu. Kwa nini uache imani yako kwa ajili ya mwanaume? Kwa nini uache Mungu wako kwa ajili ya mwanamke? Kwa nini uache Mungu wako kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya vitu vya dunia? Wananicheka sana, wananisimanga. Watu wataniona je nikiacha inani hii mapambo, nikiacha mvalio wangu, watu watanikamata je? Watu hata wakutape ndugu yangu, hawatakupatia chochote, hawana uzima wako. Watu hata wakutape, bwana unapendeza, uko mzuri, uko wa hivi. Ndugu yangu, uzuri unaisha duniani ndugu yangu. Kuna warembo, unamwangalia sema huyu alizalika, lakini anapolala pale unasema kwa anacheka au analala kabisa. Anakwenda hivi na ni mrembo, anaacha vitu vingapi? Anaacha vitu vingapi? Lakini wewe unakuwa unasema hapana, watu watanicheka, watu watanifanya hivi, hii ndio fashion ya watu, hii ndio kuvala kwa hivi. Ndugu yangu, sio nikufasirie. Usio kujutia, hapana, dunia ina mwisho. Usijutie kumwisho. Usione haya ndugu yangu. Ikale kisi ulivyozaliwa. Ukuzaliwa vile ushakomala sana. Uko neno na komala.
Mpaka utafika nayo kubuzee. Wanapokutukana nasema unazeeka, kubali ndugu yangu. Hakuzalika na meno, hakuzalika na chochote. Maziwa pa kifua ikuwako, nywele fasi yote ikuwako. Lakini leo ndio wanakomala kila kitu kila kitu, lakini mbaki kwambia sasa unakuwa mzee, unaona kisa anakuwa, anakosa mama mzima wa watoto 30, anakosa vile mama mzima wa watoto 10, anakosa vile mzee. Unarudia nyuma kwa ajili ya watu, unarudia nyuma kwa ajili ya bwana yako. Ndugu yangu, utajutia usiku, utajutia. Sikia nikufasirie. Hata asema akienda asipooa, lakini kama tu wewe unasema sema mimi nisome katika neno langu, hata naoa, lakini usome tu katika neno lako ndugu yangu, wala usijali sasa mwanaume kitu gani, Mungu tu atatenda kazi yake, kwa sababu kazi ya Mungu ni ya msangazisho, anashangaza watu ndugu yangu. Tuangalie kitabu cha Timotheo wa pili. Watu wa mingi wanaona haya sana. Timotheo wa pili 1:12 1:12 nasema, na kwa sababu yake ninapata mateso haya vile vile, lakini sioni haya, maana ninamjua yeye ambaye nilimwamini, na ninajua kabisa ya kwamba anaweza kulinda ile niliyoweka kwake hata siku ile. Kwa ajili haya nimepata mateso, lakini sioni haya. Sioni haya, hapana ndugu yangu, sioni haya kusema kwa sababu nateswa, kwa sababu na bana nyimbo mkubwa, kwa sababu unasema unazeeka, ulikuwa mtoto kidogo. Sioni aibu. Sitaona aibu ndugu yangu, sitaona aibu katika Mungu, hapana. Nitatangaza ushuhuda wake, nitapeleka ushuhuda yake kwa sababu ni makuu, ni mengi Bwana ametenda. Wewe Bwana anakutendea kitu gani? Lakini unaficha kenye Bwana anakutendea. Uko na kificha, unashindwa kukishuhudia na wengine wajue kwamba Mungu anaweza, wajue kwamba Mungu ni Mungu wa mshangao. Unaficha. Ndugu yangu, Paulo anatuambia kusema hapa. Anatuambia kusema sioni haya na ninamjua. Kitu kia kwanza, umjue kwanza ni nani uliyemwamini. Umjue kwanza, hapana kuamini tu kiamini amini kwa sababu namwamini, naamini kwa ajili ya pastere, naamini kwa ajili ya kaka yangu, naamini kwa ajili ya hivi. Mjue unayemwamini. Nampenda Elia sana. Elia alimjua anayemwamini, alimjua anayekuwa karibu yake, alimjua Mungu ni nani. Kwa sababu kile kipindi ya wanabii wa uongo 450 alijikutanisha iko ye mwenyewe, wote wanabii wa ukweli waliuiwa, wadogo walifichikwa, wakafichwa, wakasema acha tuwafiche hawa. Yeye alichomoka akasema hapana, ninamjua, ninamjua yule ninayemwamini. Ninamjua, hapana sasa simjui, namjua. Umjue kwanza. Alisimama akasema hata muwe 450, mimi nimebaki peke yangu, lakini fanyeni hiki tuone. Mumuite Mungu wenu. Nampenda sana. Na anafika huku chini na kuambia, ukisoma Wafalme wa Pili 18 kuanzia nani 21 pale kushuka chini, anakuambia kusema mumulamushe, labda amelala. Mumulamushe Mungu wenu, au labda alienda kutembea. Nampenda sana Elia. Alijiamini, hakujiona peke yake. Hakujiona sema beko wangapi hawa, hakujiona sema ni watu wangapi. Alijiona sema mimi anayekuwa ndani yangu anapita hawa wote. Anayenizunguka mimi ni wengi sana. Alimjua. Kitu kia kwanza ndio umjue kwanza unayemwamini ni nani. Sio miungu, hapana. Sio Mungu wa mchanganyiko, hapana. Mjue kwanza ninamwamini nani. Unapomjua ndugu yangu, na safari yako itakuwa salama.
Na maisha yako itakuwa salama. Lakini kama mjui, ndugu yangu, ni kuchekwa kadogo tu unarudia nyuma. Ila mimi najua Mungu wangu anaondosha aibu. Mungu wangu anaondosha huzuni, anakupa salama. Anaondosha mateso, anakupatia furaha. Namjua, mimi namjua. Ninamjua, ninayemwamini, namjua. Huyu Mungu ninayemwabudu namjua kabisa, kwa sababu Mungu wangu hana kuleta fedhea kwa mtu, hapana. Unapojifedhesha ni wewe mwenyewe jinsi unavyojikamata ndivyo utafezeka. Ndio nilisema majuzijuzi hapa, wokovu sio kujutia, hapana. Wokovu ni furaha, sio kujutia. Sio kujutia, wokovu ni furaha. Sasa wewe ujiangalie, ni uliamini nani? Unamjua? Unamjua? Nikisoma ule Wafalme wa Pili, Elisha, kipindi watu wanamkatisha tamaa, wanamfuata. Unamjua baba nani, baba yako imani leo ataenda, Elia leo atambeba. Unamjua leo Elia atabebwa. Anawaambia ninajua, ikaeni kimya, kwa sababu anamjua aliyekuwa ndani ya Elia na njoo iko ndani ya kila anayemtafuta kwa ukweli. Tena nilimpenda, anawaambia ikaeni kimya, ninajua. Anawanyamazisha. Anaenda kumbele, anakutanishana na wana wa manabii. Wanamwambia unajua leo bwana wako atambeba. Anasema ninajua, ikaeni kimya. Kwa sababu alimjua ule Mungu ni nani. Hakukata tamaa, aliona ule aliyekuwa ndani ya Elia, aliyefanya maajabu ndani ya Elia, maajabu ya kushangazisha, na njoo ule atakuwa ndani yangu na yuko ndani yangu. Alimjua ndugu yangu. Sasa wewe unamjua unayemwamini au mjui? Na njoo maana uko narudia nyuma kila mara, na njoo maana mafadhaiko mingi, na njoo maana uko na sana kia usindikiza wengine, na njoo unarudia mu vitu vyako vya mapambo, na njoo maana unarudia mu vitu vyako visivyo stahili. Anasa ina mwisho wake ndugu yangu. Anasa ina mwisho wake. Na ndio maana unarudia mu vitu vyako vya ukahaba, kwa sababu haumjui. Hapana. Hautajisifa sema naomba sana, nafunga sana, niko funga mbele zambi ndugu yangu. Funga mbele zambi. Unapofunga zambi, sasa maombi yako na mwenendo wako na kufunga kwako itaenda sambamba. Lakini kama ufungi ndugu, ufungi zambi, hata uombe utakula vidonda vya tumbo ndugu yangu, hautafanyikiwa. Na utakuwa tuna malaumu tu. Mungu sijui hivi, sijui Mungu hivi, kwa sababu haufungi zambi. Dharau mkinywa kyako, maneno ya uongo mkinywa kyako, busutwa nini, bongo, kila kitu ndani yako haukiachi. Mapambo ya Isabel unaibeba, isiyokuwa yako unaibeba. Hasira kasirani unaibeba. Nini unaibeba? Make wenjo kila kitu cha duniani, buzinzi, ubeba wa bwana babatu unabeba, busharati, nini, kila kitu, bagomvi, mpaka we mwenyewe. Kisha unaniambia, kisha uko nasema nafunga sana, sijui mimi nafunga, niko nafunga, niko naomba, naombaka, nafanyaka hivi. Ndugu yangu, funga mbele zambi. Mjue mwenyewe unayemwamini. Mungu wetu anakichezesha hapana. Mungu wetu ana ule mchanganyiko. Ni mchanganye Mungu masanamu na Mungu, hapana, sio vile ndugu yangu. Tuangalie Timotheo yoyo mbili, Timotheo wa pili 2:9 mpaka 12 nasema, nami katika ile ninapata mateso hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Kwa ajili hii nimepata mateso kama mtenda mabaya. Nimeziakiwa mgini, umesemewa kama mtenda mabaya, lakini unafurahia tu katika mateso yako ndugu yangu, kwa sababu unateswa kwa ajili ya Yesu Kristo, au teso kwa ajili yako. Uko mfungwa, unafungwa kwa ajili ya neno ya Mungu, wanakutia mprison, wanafanya lolote, lakini injili haifungiwi, hapana. Timotheo nani, Paulo alifungwa, lakini alipeleka injili hata mprison. Injili haifungiwi. Hata na wewe upigwe ndugu yangu, upigwe, usiache. Injili haifungiwi kwa mapigo. Injili haifungiwi kusemwa. Kuna wengine wanasemwa na wanafungwa na injili. Basi ya kusemwa semwa tu, acha tu nikale tu, basi ya kuchekwa tu, acha nikale tu. Sio vile ndugu yangu. Injili haifungiwi. Utapata mateso mengi, lakini injili iko pale pale. Peleka injili. Usiangalie mateso yako, usiangalie kusemwa, usiangalie lolote ndugu yangu. Injili haifungiwi, hapana. Tena nasema kwa ajili ya hili ninavumilia maneno yote, kwa sababu ya wachaguliwa wapate wokovu ulio katika Kristu Yesu pamoja na utukufu wa milele. Kwa ajili ya hii anavumilia, kwa sababu ya wachaguliwa wa Mungu wapate wokovu. Wapate wokovu. Sasa weye uliyeitwa na Mungu, umetiliwa kusudi la Mungu ndani yako, unapoikala kwa sababu ya kusemewa, kwa sababu ya kuchekewa, kwa sababu ya mapigo, kwa sababu ya kuachwa, ukikala chini, wale wachaguliwa wa Mungu wengine watapata je wokovu? Paulo alisimama ndugu yangu, alipigwa vibaya, alichanwa mubaya, lakini alisema kwa ajili yetu, kwa ajili ya nini tu? Wokovu itufikie. Kwa ajili ya wokovu itufikie ndugu yangu. Kwa ajili ya wokovu itufikie ndugu yangu. Sasa weye unapoacha kwa sababu ya kutukaniwa, unapoacha kwa sababu ya kudharauliwa na watoto yako, unapoacha kwa sababu ya kukataliwa na watoto na bwana au mke anakuacha, unapoacha wale wachaguliwa kule itawafikia je injili? Au wewe ulitiliwa kusudi ndani yako, unakuwa mabega, njoo weye, we njoo weye, mtu ni kujisha ndugu yangu, utafikisha je injili kwa wengine? Kule kupeleka injili ni ushuhuda. Wao hata wakatale, hata waseme huyu naye anakana byake, huyu naye anatanza byake, injili sio nani. Uko mtu aliniambia akasema hiyo imani yako hapana kuambukiza na watu wengine, usiambukize watu wengine. Pardon. Usiambukize na watu wengine. Sio nikufasirie, mimi ni injili niko naipeleka. Ukipenda uifuate, ukipenda uikatale, lakini hiyo siku utakaulizwa. Hiyo siku utakaulizwa. Bien sûr uliniambia mzuri usema hiyo imani yako bakia tu nayo. Haina sema hiyo imani yako na wengine uwapatie hiyo imani yako. Hapana. Hiyo imani yako gisu uko nayo bakia nayo. Kweli mimi naitika, lakini mimi nishakufikishia injili. Nishakufikishia maneno, lakini weye mwenyewe njoo wa kuchagua. Na hiyo siku utakaulizwa. Patakuoneshaka na muda na saa na siku na mwezi na mwaka. Ulipenda anasa ya dunia ndugu yangu, utakajutia. Utakajutia ndugu yangu. Ni hatari sana. 11 inasema neno hili ni neno la kweli, maana kama ukikufa pamoja naye tutaishi pamoja naye, kama tukivumilia tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye naye atatukana sisi vile vile. Injili ni ya ukweli. Unapokuwa na Bwana, Bwana atakuwa pamoja nawe ndugu yangu. Ukikufa pamoja naye, naye atakuwa pamoja nawe ndugu yangu. Lakini leo watu wanamkatala Bwana, anakuambia ukimkana yeye, naye atakukana hiyo siku. Ukimkana naye atakukana hiyo siku ndugu yangu. Timotheo wa pili huyo huyo 4:5-7 inatuambia kusema, Timotheo wa pili 4:5-7 inasema, lakini wewe angalia katika neno yote, vumilia mateso, fanya kazi ya mhubiri wa habari njema, timiza utumishi wako. Ni Biblia yako nasema, sio mimi, na Biblia haijipingi, hapana ndugu yangu. Usiache kwa ajili ya watu ndugu yangu. Usitimiza injili yako, peleka injili ndugu yangu. Ulianza mzuri ndugu yangu. Kama ulianza pamoja na Bwana ndugu yangu, maliza pamoja na Bwana.
Peleka injili yako. Usione nimechekwa namna gani, nimesemwa namna gani ndugu yangu. Hii maandiko ndio itakatuhukumu. Hii maandiko ndugu yangu ndio itakatuhukumu. Leo tuache kupeleka injili kwa sababu ya watu. Leo tuache kupeleka injili kwa sababu ya Bwana, kwa sababu ya watoto yangu, kwa sababu ya kitu gani maisha ndugu yangu. Hii itakatuhukumu. Tusihukumiwe kwa ajili ya maandiko ndugu yangu. Tusikahukumiwe kwa ajili ya maandiko. Na tulikuwa na mabiblia manyumba. Soma mzuri ili upate kujua ukweli. 6 inasema, maana mimi sasa nina mimiwa na wakati wangu wa kuondoka umefika. 7 inasema, nimepiga vita vizuri, nimemaliza mwendo wangu, nimelinda imani. Ndugu yangu, tujiulize we na mimi, tutapiga vita vizuri? Tutamaliza nani vita yetu mzuri ndugu yangu? Mwendo wetu utamalizika salama? Imani yetu italindika salama? Tujiulize we na mimi. Kila mtu anajibu yake. Point d'interrogation. Marker. Mark. Amemaliza mwendo wake salama. Alianza pamoja na Bwana, anamaliza pamoja na Bwana. Wewe je, uko bize na kitu gani? Uko bize na kitu gani? Au uko sawa na mapenzi ya Mungu? Uko sawa na Mungu ndugu yangu? Tujiulize wewe na mimi, tutamaliza mwendo salama kama Paulo? Tutamaliza mwendo salama, tutalinda imani yetu salama? Hatutalinda salama kwa sababu tuna masikio ya kuwasha. Hatutalinda imani yetu salama kwa sababu masikio yetu, tuna masikio ya kuwasha. Na tuko wadhaifu katika imani, tuko wadhaifu ndugu yangu. Tuko na aibu, tuko na boga, tuko na kila kitu make kidhaifu kyote kiko ndani yetu kwa sababu tunashindwa kutimiza maneno ya Mungu na kupeleka injili ya Mungu na kuikala katika imani ya Mungu. Ndugu yangu, ujiangalie. Ujiangalie ndugu yangu. Twende kwa mwisho, Ezekieli, Wakolosai 1, Wakolosai 1:24. Natuambia kusema, basi sasa ninafurahi katika mateso yangu kwa ajili yenu, na ninatimiza katika mwili wangu yale yaliyokosa ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, ndiyo kanisa lake. Sasa we unaekatala ya kusema haupendi kudharauliwa, haupendi kuchekwa, haupendi kusemewa mabaya, unapenda kusema tu mzuri. Mbona Yesu alimsemea mabaya? Sasa ile iliyokosa kwake ndio sasa tuibebe. Ile iliyokosa kwa Yesu Kristu akumalizia yote, tuibebe sasa, sie tuibebe. Sasa we unaikatala, utaibeba je mateso ya Yesu? Utaibeba je? Na unaikatala, unapenda furaha tu katika wokovu wako. Hiyo aina ya wokovu yenyewe mimi naijua hapana ndugu yangu. Aina ya wokovu yenyewe mimi naijua. Unapoingia makanisani yote, uingie utoke huku, kama uyapata changamoto ndugu yangu, na kama uyapata jaribu, ujiangalie, hiyo sio imani hapana. Wafarisayo walikuwa kwa zamani, masinagogi ilikuwa hapo, lakini hakukuwa vita. Yesu Kristo kushuka tu, vita ilianza mpaka saa ya mwisho, kwa sababu imani yake ni imani ya vya kweli, imani yake ni ya kupeleka mtu mbinguni kabisa. Lakini wewe unaweza kuikatala, unasema mimi nateswa sana, sijui mimi nafanyika hivi, sijui mimi nini. Unaikatala ile nini imani ya Yesu Kristo. Sasa unaikatala, unapenda kurelax, unapenda furaha, unapenda raha. Mwenye ataibeba ile yenye iliyokosa kwa Yesu Kristo ni nani isipokuwa wewe kuibeba mzigo wa Yesu Kristo? Mwenye ataibeba ni nani ndugu yangu? Mwenye ataibeba ile iliyobaki kwa Yesu ni wewe na mimi, tuichukue.
Ni wewe na mimi tuichukue ile mateso iliyofanyika nini, iliyobakia kwa Yesu. Yesu hakumalizia mateso yote, hapana. Aliwahi tu kuwiwa, mateso mingi ilibakia. Kumbe ile mateso ilibakia kwa Yesu tuichukue wewe na mie, ndugu yangu. Kubali kuteswa, usiogope haya, usione haya, usiogope injili ya Bwana kuipeleka, ndugu yangu. Peleka injili ya Bwana, peleka injili ya Yesu, ndugu yangu. Usione aibu. Watu wangeona wa aibu au wangekuwa wazembe au wangekuwa na boga kama sisi tupate kama tuna wokovu. Kama hatuna wokovu, ndugu yangu. Lakini waliondoa kila kitu. Walivala ushujaa, wakakuwa pamoja na Mungu, akasema Mungu pamoja nasi. Unapomwambia Mungu usiniache, uwe pamoja nami, na Mungu hawezi kukuacha, ndugu yangu. Lakini unapojitia wewe mwenyewe kimwili na akili yako, ndugu yangu, utashindwa. Utashindwa. Machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo, ndugu yangu. Mungu akubariki na Mungu akupatie fahamu ya utoke katika aibu, ndugu yangu, na uvumilie katika mateso tutakayopitia. Usiache imani kwa sababu ya dunia. Usiache imani kwa sababu ya anasa ya dunia. Unaacha imani yako kwa ajili ya anasa ya dunia, kuvala, kula. Unapokufa watu wajua sema ulikuwa na chakula mingi munyumba. Unapokufa watu wajua sema ulikuwa na mavazi wala makuta, ndugu yangu. Mungu akubariki sana, upate kusikia neno hii na ujifanye nini? Ujisikie, ndugu yangu, ya kusema acha mambo ya anasa, ina mwisho wake tu. Ina mwisho yake tu, ndugu yangu. Mungu akupatie neema, upate kumjua unayemwamini. Usiseme tu sana muamini Mungu, lakini haumjui unayemwamini. Mungu akupe neema na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.